Huko nyuma tulikuwa na ashabul furud, halafu tukaja kwenye furudhu muayyanat li ashabil furud, tukakuta ashabul furudi 21, watu wenye kustahiki kupata mirathi tukakuta 21. Walfurudhu almuayyana, na zile fardhi au sehemu ambazo zimetajwa kwa wenyewe tukazikuta kwamba ni sita, tukazitaja kwamba ni nusu na robo na thumni na thuluthi mbili na thuluthi pamoja na sudusi. Baadaye tukaja chini yake pale ashabu nisfi, ndio eh? Nakumbuka Shemodi? Uko sawa sawa kwamba tulisema ile ashabul furudhi khamsatun wa hum khamsatun, ile furudhi pale ni matbatul khataiya, imekosekanwa, tuikansel ile furudhi tutie ashabu nisfi. Ndivyo ambavyo tulisema isomeke ashabu nisfi, watu wanaostahili kurithi nusu, wa hum khamsatun, nao ni hao watano. Tukamtaja zauju kwa maana ya mume, walbintu na mtoto wa kike, wala akhu shaqiqu, wal ukhtu liabi. Hao ndio ambao watarithi nusu kwa nafasi zao. Halafu tukaja watu ambao katika mafungu yao watarithi robo, nao tukaambiwa kwamba hao ni wawili tu, nao ni mume atastahiki kumrithi mkewe robo ya mali inda wujudi alfara alwarithi, wakati pakiwa na mtoto wa huyo marehemu. Kadhalika na zaujatu, na ule mke na yeye tastahikuhu, atastahiki kumrithi mumewe hiyo robo inda adami wujudi alfari alwarithi, inda adami alfari alwarithi, wakati ambapo hapana mtoto aliozaa naye huyo mume au aliozaa sehemu nyingine. Baadaye tukaja ashabu thumuni, watu ambao watakwenda kurithi thumni ya mirathi ya mtu wao. Tukawataja azaujatu ni mke, faaktharu, ikiwa mmoja au atakuwa zaidi ya mmoja, inda ujuri lfari lwarithi, wakati pakiwa na mtoto wa huyo mume wake. Baadaye tukazungumza tukawataja ashabu thuluthaini, watu ambao watakwenda kurithi thuluthi mbili, wa hum arbaatu, nao ni wanne wao, nao ni albanatu, ni watoto wa kike. Inda adami almuasibi, wakati akikosekana muasibu wao, wa huwa ibnu almayiti, na yeye ni mtoto wa kike wa marehemu, lisulbihi, wa kuzaa.
Fi halati, katika hali kaunihinna, kuwa kwao hawa ithnaini ithnataini, ni wawili, fa aktharu na zaidi, wa kaunuhunna jamia, na kuwa wao jamaan, wako pamoja. Halafu tukataja banatul ibni, wajukuu wa kike waliozaliwa na mtoto wa kiume, inda adami almuhasibi, wakati akikosekana muhasibu wao, wa huwa naye ibnul ibni, ni mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, mjukuu wa mtoto wa kiume aliye mwanaume. Wa adamu alfar'i alwarithi, na kukosekana ai akakosekane mtoto wa marehemu, wa huwa ibnu, naye ni mtoto wanaume. Wa an yakuna ithnataini, nao wawe wawili au zaidi ya wawili. Watatu, alakhawatu shaqaiq, madada wa baba mmoja mama mmoja, an yakuna ithnataini, wawe wawili, fa aktharu na zaidi. Wa adamu almuasibi lahuma, na pakosekani muasibu wao, wa huwa alakhu shaqiqu, naye ni ndugu yao wa kiume au kaka yao wa kiume wa baba mmoja mama mmoja, fa aktharu na zaidi. Lakini vile vile wa adamu alfar'i alwarithi, na pakosekane far'i alwarith, yani mtoto wa huyo marehemu, wa huwa wahum, nao alauladu ni watoto wa kiume, wa auladul banina, na watoto wa kiume wa mtoto wa kiume, wajukuu wa mtoto wa kiume, wajukuu wanaume wa mtoto wa kiume. Mwingine akawa al-akhawatu liabin, madada wa baba mmoja hawa, an yakuna thnataini, na wao watarithi hiyo thuluthi mbili wakiwa wawili, fa aktharu na zaidi. Wakati gani? Inda adami almuasibi, akikosekana muasibu wao, wa adamu alfar'i alwarithi, na pia pakikosekana mtoto wa marehemu. Wa adamu lashiqa, na vile vile kukosekana madada wa baba mmoja mama mmoja na huyo marehemu, wa shaqaiki, na vile vile na makaka wa baba mmoja mama mmoja. Khamisa, watano, fungu la tano, ashabu thuluthi, ni watu watakaorithi thuluthi moja, ithnani, ambao ni wawili, wahum nao al-ummu ni mama, tastahikuhu, watastahiki kurithi thuluthi moja. Wakati gani? Inda adamil far'i alwarithi, wakati huyo marehemu akiwa hana mtoto. Wa adamu aljam'i min alikhwati wal akhawati, na pakosekani mkusanyiko wa makaka hawa pamoja na madada, hapo mama atapata thuluthi moja ya mali ya marehemu. Lakini vile vile alikhwatu liyaumin, dada wa mama mmoja, alikhwatu liyaumin, wakaka wa mama mmoja, an yakunu, watakapokuwa ithnaini wawili, fa aktharu na zaidi. Wa adabu alfar'i alwarithi, na vile vile pakosekane mtoto wa marehemu, min alauladi, wakiwa wanaume, wa auladul banina, na wajukuu wa kiume wa mtoto wa kiume. Wa adamu asli, vile vile asiwepo asli, naye ni baba wa marehemu, mina dhukuri, miongoni mwa wanaume, wa huma alabu, naye ni baba, waljaddu, pamoja na babu. Sadisa, sehemu ya sita, ashabu sudus, ni watu ambao watakwenda kurithi sudusi ya mali ya mzee wao. Wahum nao hao sabatu ni watu saba, au sabatun ni watu saba. Wahum nao alabu ni baba. Wakati gani atarithi sudusi? Inda wujudu alfar'i alwarithi, wakati akiwa mtoto wa marehemu yupo, min alauladi, miongoni mwa watoto wa kiume, wa auladul banina, na wajukuu wa kiume wa mtoto wa kiume. Lakini wa pili ni aljaddu, ni babu, inda wujudi alfar'i alwarithi, wakati akipatikana au akiwepo mtoto wa marehemu, min alauladi, miongoni mwa watoto wa kiume, auladul banina, na watoto wa kiume wa mtoto wa kiume, wajukuu wao. Alumu, mama, Inda wujudi alfari alwarithi, wakati akiwepo mtoto wa marehemu. Wa inda wujudi aljam'i min alikhwati, na pakipatikana ndio pakipatikana mkusanyiko wa makaka hawa. Na vile vile wa nne aljaddatu ni bibi, inda adami wujudi al-ummi, wakati akikosekana mama, akiwa mama hayupo, bibi anasogea nafasi ya mwanawe mama. Lakini watano ni bintul ibni, mtoto wa kike au mjukuu mwanamke wa mtoto wa kiume. Wakati gani atarithi sulusi ya mali? Inda adami almuasibi, wakati ikikosekana muasibu wao, wa adamu alfar'i alwarithi, na vile vile pasikosekane mtoto wa marehemu, alladhi a'la minha, ambayo yuko juu daraja ya juu kuliko yeye, siwa isiyokuwa sahibatu nisfi, mtoto wa kike, isipokuwa mtoto wa kike. Faina, kwa sababu la taakhudhu sulus, fainaha, kwa sababu binti huyo la taakhudhu sulus, hatochukua sulusi illa maaha, isipokuwa pamoja naye. Bintu libni wakati akiwa hana muasib na pakikosekana mtoto wa marehemu ambaye yuko juu daraja ya juu kuliko yeye, asipokuwa mwanamke tu ambaye anarithi nusu. Fa innaha, kwa sababu la taakhudhu, hatochukua asulusi ila ma, isipokuwa pamoja naye. Mpo jamani? Wacha niendelee. Wa sita alikuwa al-ukhtu li abi, dada wa baba mmoja. Wakati gani ataweza kurithi sulusi ya mali ya marehemu jamaa yake? Ni pale ambapo inda adami almuasibi, akosekane muasibu wake, wa huwa akhuha, naye ni ndugu yake wa kiume au kaka yake wa kiume. Wa antakuna ma ukhti shaqiqa, na awepo pamoja na dada wa baba mmoja mama mmoja, warithatan linisfi, ambaye anarithi nusu fardhan, kwa fungu. Dada wa baba mmoja huyo atastahiki kurithi sudusi ya mali ya jamaa yake wakati gani? Inda adami almuasibi, wakati akikosekana muasibu wake, wa huwa naye huyo muasibu wake akhuha, ni ndugu yake. Wa antakuna ma ukhti shaqiqa, naye atarithi hiyo sudusi wakati akiwa pamoja na dada yake mama mmoja baba mmoja, warithatun linisfi, ambaye binti huyo atakwenda kurithi nusu fardhan, tena katika hali ya kwamba ndio fungu. Ili kupatikana thuluthi mbili, basi iko hiyo sulusi. Akirithi hiyo sulusi, basi tayari itakuwa wamepata thuluthaini. Lakini wasabaa al-akhu au al-ukhtu liumin, ni kaka au dada wa mama mmoja. Huyu atakwenda kurithi sudusi ya mali ya jamaa yake inda adami al-far'i al-warith, wakati akiwa huyo jamaa hana mtoto, wa adami al-asli, na vile vile hana wazee baba, minadhukuri, kwa upande wa wanaume, alwarithina, wenye kustahiki kurithi. Wa an yakuna munfaridan, tena awe huyo jamaa awe niyo peke yake. Wa an yakuna, na kuwa huyo akhu li abin au akhu li umin au ukhti li umin, an yakuna munfaridan, awe peke yake. Nadhani hapo ndipo tukomea eh? Najua kwamba tuna ahadi tuhame hapa tukahamie pale, Kwenye ubao, kwa sababu kuzungumza hivi inawezekana isifahamike sawa sawa, lakini kuna vijipengele hivi, wacha tuvizungumze kidogo, halafu inshallah muda unaokuja itakuwa ni muda muwafaka kwa kwenda pale, kwa sababu nadhani tutapata ama kipindi kimoja au vipindi viwili kabla hatuja kuingia kwenye mada nyingine. Almasalatu alkhamisatu, kipengele cha tano, fi taasibi, katika masuala ya uwasaba. Tumekuwa tukizungumza huku nyuma, inda adami almuasibi, wakati akikosekana muasibu wao, inda wujudi almuasibi, wakati akipatikana muasibu wao. Hii taasibi ni kitu gani? Huwa saba ni nini? Ndio, eh? Basi tushirikiane tuone ule wasaba wenyewe kwanza na kuufahamu unavyokwenda. Alasabatu, neno wasaba kwa mujibu wa kauli ya kitabu chetu Alfiqhu Almuyassaru fi Dawi Alkitabi wa Sunna, anasema humul ladhina, ni wale watu ambao yarithuna bila takdirin, ambao wanarithi bila ya kiwango maalumu, bila ya kupata fungu. Hao ndio wanaitwa asaba. Humul ladhina ni watu ambao yarithuna, wanarithi bila takdiri, bila ya kiwango, bila ya kipimo. Lianna alasiba, kwa sababu huyo asibu huyo, idha nfarada, atapokuwa peke yake, hadha jamia almal, anakomba mali yote. Wa idha kana maahu sahibu fardin, na atakapokuwa anarithi pamoja na mtu mwenye fungu, akhadha ma baqiya baada alfardhi, huchukua kitakachobakia baada ya lile fungu ambalo huyo mwenye fungu kachukua. Alasaba, neno asaba kwa mnasaba tunaozungumza, humul ladhina, ni watu ambao yarithuna bila takdirin, watakwenda kurithi bila ya kuwa na fungu maalum. Lianna alasiba, kwa sababu huyo asibu huyo, idha nfarada, akiwa peke yake, haza, hukomba, hukusanya jamia almal, mali yote akawa ni yake. Wa idha kana maahu, endapo atakuwa pamoja naye sahibu fardhi, mtu yoyote ambaye anarithi kwa fungu kwa maiti huyo, basi yeye atakaa kungojea huyo mwenye fungu achukue fungu lake, alafu huyo iliyobakia achukue yeye. Akhadha ma baqiya, atachukua kile kitakachobakia baada alfardhi, baada ya lile fungu la mwenye fungu kuondolewa. Na kwa msingi huo basi, endapo watakuwepo wenye mafungu mengi watachukua, yule ambaye hana fungu atakosa cha kuchukua. Nafahamika? Kwa msingi huo kwamba yeye angojea kitakachobakia. Ikiwa watakusanyika watu wengi wenye mafungu wamalize mali, yeye atakuwa hakuwa na hatakuwa na cha kuchukua, eh? Kwa sababu takuwa hakikubaki.
Nafahamika? Illa ibnan lilmayiti, isipokuwa watoto wa marehemu, hata kama ni aswaba wao hawakosi. Nafahamika? Illa ibnan lilmayiti, isipokuwa mtoto wa marehemu, mtoto wa huyo aliyekufa, pamoja na kwamba ni aswaba, lakini yeye hawezi kunyang'anywa kitakachobakia akawa hapati kitu. Watachukua wenye kuchukua mafungu yao, na yeye lazima apate. Tupo jamani? Likauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni wenye mafungu mafungu yao. Fama baqiya, basi kile kitakachobakia, fali aula rajulin dhakarin, hicho ni cha yule ambaye mwanaume wa karibu. Fama baqiya, basi kile kitachobakia, fali aula, itakuwa ni cha yule wa karibu, rajuli, mwanamume, dhakarin, kwa upande wa kuumeni. Hadha mutafaqun alayhi, hadithi hii imefikiwa na Bukhari na Muslim. Alhiqu la faraidha, wapeni wenye fardhi, wenye mafungu, biahliha, kwa wenyewe, wapeni wenye mafungu mafungu yao. Fama bakia, basi kile kitakachobakia, fali aula rajulin dhakarin, itakuwa ni cha yule ambaye ni mwanaume upande wa kuumeni, itakuwa itakachobakia itakuwa ni cha kwake. Hii ndio tafsiri ya asaba kwa upande wa kitabu chetu ambacho tulicho nacho. Ama tafsiri nyingine ambayo inafanana, Sheikh Said Sabiq anasema al-asabatu, neno asaba jamu asib, ni wingi wa neno asib, cha talibun, neno kwa mfano kama mfano talibu, asibu, talibun ni maneno ambayo yanafikiana. Wa talaba, talaba ni wanafunzi wengi, talibu mwanafunzi mmoja. Asabatu ni muasibu wengi, jamu yake ni asibu. Wahum, hao ni banu rajuli, ni watoto wa kiume wa mtu, wa karabatihi, na jamaa zake, liabihi, kwa upande wa kike, upande wa kuumeni. Wahum, hao banu rajuli, ni watoto wa kiume wa mtu, wa karabatihi, na jamaa zake, liabihi, kwa upande wa kuumeni. Wasumia bidhalika, na wameitwa asibu hao kwa jina hilo, lishaddi ba'dihim arzi ba'dhin, kwa kule kukaza baadhi yao ule mahusiano kwa wengine, kukaza au kushikamana baadhi yao, asri baadhin, nguo yani kumpa, kupeana nguvu baadhi yao kwa wengine, kutiana nguvu. Wa hadha lafdhu, asema tamko hili maakhudhun min qawlihim, limechukuliwa kutokana na wanachuoni kauli yao waliposema, mfano asaba alqaumu bifulanin, asaba alqaumu bifulanin idha ahatu bihi, asaba alqaumu bifulanin. Ukisikia kauli hiyo wasema asaba alqaumu bifulanin, kwa maana wamemzunguka watu fulani, wamemzunguka watu. Sasa hawa asibu ni kwamba ni watu waliomzunguka marehemu kwa mahusiano, lakini kwa kutumia upande wa kuumeni. Falibnu, basi mtoto wa kiume, tarfun, ni sehemu ya mahusiano ya marehemu. Wala abun, na baba, tarfu ni sehemu akhar nyingine.
Wala akhun, na kaka, janibun, sehemu moja, wala amu, na ami, janibun akhar, ni sehemu nyingine. Hawa wote wakikaa basi wanamzunguka huyo mtu kama kwamba wanahusiana naye kwa karibu sana. Alladhina yasrifuna lahumul baqi, hao ni watu ambao wanachukua au wanastahikiwa wao na sehemu iliyobakia baada an yakhudha, baada ya kuchukua ashabul furudhi, wale wenye mafungu, ansibaahum almadhkura almuqaddarata lahum, baada ya kuchukua sehemu zao zilizokadiriwa kwao, basi wao kilichobakia wanachukua wao. Fa idha lam yafdul shay'un, endapo hakikubakia kitu, binhum, miongoni mwao katika kuchukua kwao hawakubakisha kitu, lam yakhudhu shay'a, hawatochukua chochote, kwa sababu itakuwa hakipo. Illa, isipokuwa idha kana alasibu, atapokuwa huyo asibu wenyewe ibnan, ni mtoto, fa innahu la yuhramu bihalin, huyu hawezi kunyimwa kwa hali yoyote. Ikiwa ni mtoto wa kiume hawezi kunyimwa kwa hali yoyote, lakini ami, sijui babu, sijui nani, sijui nani, wote hao kuna uwezekano wakati mwingine ikawa watu wenye mafungu wapo wakaimaliza mali yote wasipate kitu. Tupo? Yeye ameongezea maneno akasema, aksamul asaba, vigawanyo vya wasaba ambavyo hapa tunavyo, lakini tusikilize Sheikh Sabi kasemaje. Asema watankasimu, na yagawanyika wasaba huu ila kismaini, kwenye vigawanyo viwili. Wasaba unagawanyika maeneo makubwa mawili. Huu wasaba uko wa sehemu mbili kuu. Naomba tusikilize, eh? Wasaba unapatikana sehemu mbili kuu. Nao ni asabatu nasabati. Kwanza unaitwa asabatu nasabia, ni wasaba wa mahusiano. Huo ni wasaba wa aina moja, na wa pili asabatu sababia, ni wasaba wa sababu. Tuwalimu. Wasaba wa mwanzo unaitwa wasabatu nasabia, ni wasaba wa nasabu, wa mahusiano hasa ya damu. Huo wasaba mmoja. Ama wa pili unaitwa asabatu sababia, ni wasaba wa sababu. Sisi tutazungumza zaidi huu wasaba wa nasabia, na ule wasaba wa sababu tutaugusa kwamba ni wasaba ambao wapatikana kutokana na kumwachia huru mtumwa, ikiwa ni mwanamke aliyeachia huru au ikiwa ni mwanamume aliyemwachia huru, basi yule aliyeachia huru, ikiwa mwanamume au mwanamke, yeye baadaye huyu bwana au binti anakuwa na wasaba na huyo muotiku wake. Huo tutauachia hapo hapo. Lakini huu asaba wanasabia ndio ambao tutaendelea kuuzungumza kipengele baada ya kipengele insha Allah. Tupo? Wala asabatu nasabia, na huu wasaba wa nasabu asnafun thalathatun, umegawanyika vipengele vitatu. Wasaba wa nasabu uko katika makundi au vipengele au mbea tatu. Asabatu binafsihi, kutakuwa na mtu ni asaba kwa sababu yeye mwenyewe ni asaba, ni mwanaume, ana mahusiano ya karibu na huyo marehemu. Lakini kuna mwingine asema asabatu ni asaba bighairihi, kwa mwingine amepata uasaba Pengine ni mwanamke lakini kwa sababu ya mtu mwingine mwanaume. Na la tatu asabatu ma ghairihi, ni muasaba pamoja na mtu mwingine. Hizo ni terminology ambazo tutazitumia, tutazizoea inshallah. Uasaba uko aina tatu. Baada ya kuona makundi yanayopatikana uasaba, hapa tunakwenda kwenye vigawanyo vya uasaba, hasa tunavikuta vitatu. Kigawanyo cha mwanzo asabatu binafsihi, ni mtu ambaye anahusiana na marehemu yeye mwenyewe bila kuingia mtu mwanamke katikati, hakumuunganisha mwanamke, anahusiana yeye ni mwanaume kahusiana na marehemu bila ya kuwa na wasita, bila ya kuwa na mtu katikati mwanamke. Huyo aitwa asabatu binafsihi, ni wasaba wake mwenyewe mwenyewe tu. Lakini kuna mtu mwingine asabatu bighairihi, amepata uasaba pengine si mwanamume, lakini kwa sababu ya kushirikiana na mwanamume, kwa ushirikiano wa mwanamume. Lakini na watatu asabatu ma ghairihi, ni uasaba wa kushirikiana pamoja na mwingine. Sikizeni, kisha tutakwenda kwenye kitabu inshallah. Al-asabatu binafsi, asaba wake mwenyewe, wasaba wake mwenyewe. Anasema hiya kullu dhakarin, ni mwanamume yoyote, la yadkhulu, ambaye haingii fi nisbatihi, fi nasabatihi, katika kunasibiana kwake, ila almaiti, kunasibiana na maiti, untha, haingii mwanamke katikati. Ni mwanamume yote ambaye katikati hapana mtu aliyeingia kumhusisha na huyo marehemu. Mwanamume ambaye anahusiana moja kwa moja na marehemu bila ya kuingia mwanamke katikati, huyo anaitwa al-asabatu binafsihi, asabatu binafsihi. Na simboli yake katika lugha ya Kiarabu huandikwa ain. Tutakuja kuiandika ule siku moja. Mwalimu Hassan, si unazo zile simboli ambazo unazitumia katika sawa? Basi naye huwa anaandikwa aini kwa kama kwa Kiarabu, na kwa Kiswahili hizi herufi za Kilatini wanawakilishwa kwa herufi inaitwa a. Ikiwekwa ile a, maana yake hawa ni maasaba, na ikiwekwa ile aini kwa lugha ya Kiarabu maana yake hawa ni maasaba, ikiwa ni mmoja, ikiwa ni wawili, ikiwa ni watatu, ikiwa ni wengi, inshallah. Tupo hiya kullu dhakarin, ni mwanaume yoyote, la yadkhulu fi nasabatihi, haingii katika mnasibiana kwake, ila almayiti, kwa maiti, untha, mwanamke katikati. Hawahusishi baina yake yeye na huyo marehemu mwanamke. Watanhasiru fi asnafi arba'atin, na hudhibitika wasaba huo wa binafsihi wenyewe kabisa katika maeneo manne. Hudhibitika fi asnafi arbaati, katika mbea nne. Albunua, upande wa watoto, watusama juz'ul maiti, nao huitwa sehemu ya maiti, watoto hao, watoto wa kiume. Na wa pili huo unaitwa alubuwa, ni mababa, watusama bil asli almayiti, huitwa mababa hao asli almayiti. Na la tatu huitwa alukhuwa, makaka, watusama juz'u abihi, ni sehemu ya baba yake, ni sehemu ya baba yake. Na ya nne alumuma, ni maami, watusama juz'ul jaddi, ni sehemu ya babu. Hawa wote wamehusiana na marehemu kupitia Upande wa kuume. Hao waitwa alasabatu binafsihi, mtu ambaye ni mwanamume kahusiana na marehemu bila kuingia mwanamke katikati, huyo anaitwa asaba binafsihi. Yafahamika jamani? Nini maana ya asaba? Hebu sema wewe. Ehe, si sema. Sema wewe. Hajafahamu. Mama sasa tukumbushe tena.
Nimepata ni kwamba watu wa karibu wa kuumeni,
Naam?
watu wa karibu wa maiti wa kuumeni.
Watu wa karibu wa maiti wa kuumeni ni watu ambao wanamrithi maiti bila kuwa na fungu. Kwa upande wa kuumeni, watu ambao wanarithi kumrithi maiti wanaume bila ya kuwa na fungu maalum, hao ndio wanaitwa maasaba. Al-asabatu bighairihi, al-asaba huyu ni asaba bighairihi, kwa mtu mwingine. Tushatoka al-asaba binafsihi, tutakwenda kwenye kitabu jamani, sabani na nachukua muda kidogo. Anasema al-asabatu bighairihi, asaba kwa kuungana na mtu mwingine au kwa kuunganishwa na mtu mwingine. Anasema hiya al-untha, huyu ni mwanamke. Hiya nani? Untha ni mwanamke, allati ambaye yakunu fardhuha nisfu, ambaye anakuwa fungu lake ni nusu, fi halati infiradi, katika hali ya kuwa peke yake, wa thuluthaini, na thuluthi mbili, idha kanati, atakapokuwa maha ukhtun laha, atakapokuwa na ndugu yake au dada yake, fa aktharu, na zaidi. Fa idha kana maha au kana au mahunna akhun, au akiwa huyo mwanamke ambaye arithi nusu akiwa peke yake, au wakiwa wawili watarithi thuluthi mbili, hao wanawake wakiwa wawili watarithi mbili. Watapokuwa watu hao wanawake kama ni wawili au mmoja, wakawa na ndugu yao wa kiume, wakawa na ndugu yao wa kiume, ile nusu hatoipata wala thuluthi mbili hawatorithi, bali watarithi kwa wasaba. Nirejea, alasabatu bighairihi, mtu kuwasaba kwa sababu au kwa mwingine, amepata uwasaba kwa mtu mwingine, kaingizwa kwenye uwasaba kwa sababu ya mtu mwingine. Anasema hiya al-untha, ni mtu mwanamke, alati ambaye yakunu fardhuha, ambaye anakuwa fungu lake anisfu, ni nusu, fi halati linfiradi, wakati anapokuwa peke yake. Mwanamke anapokuwa yeye yuko peke yake na kafiwa na baba yake mathalan, anapata haki yake nini? Nusu ya mali ya baba yake amerithie. Lakini wanawake wakiwa wawili au watatu wamefiwa na baba yao, wanarithi kiasi gani? Hao wanarithi thuluthi mbili. Mpo? Lakini watu hawa ikiwa wanawake watatu au mwanamke mmoja akawa na ndugu yake wa kiume, ataondoka kwenye nusu, atakuja ataambiwa kwamba atarithi kwa uwasaba, ataungana na huyu kaka yake kurithi kwa uwasaba, hatokwea tena kwenye fungu. Kilichompelekea kwamba akarithi kwa uwasaba ni nani? Huyu ndugu yake mwanamume. Umepata mpaka hapo? Tutaja ona siku moja hapo tutapokwenda eh? Idha kana, atapokuwa maaha, pamoja na mwanamke huyo peke yake, au maahunna, au pamoja na wanawake wawili au watatu, akhun, watapokuwa na ndugu yao au kaka yao wa kiume, swara aljamiu, watakuwa wote hao wakati huo hina idhin asaba, Watakuwa maasaba hao bihi, kwa sababu ya ndugu yao huyo mwanaume, bihi, kwa sababu ya kaka yao huyo mwanaume, ndio aliofanya wapate uasaba, eh? Lakini alikuwa wao wanalo fungu, pengine kama peke yake ange nusu ya mali ya baba yake, kama alikuwa wawili au watatu angerithi thuluthi mbili ya mali ya baba yao. Lakini alipoingia tu kidudu mtu mwanaume akamwambia hapana, ondokeni kwenye thuluthi mbili na ondoka katika nusu, njoo hapa tugawane, lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Huyo anaitwa al-asabatu bi ghairihi, asaba kwa mtu mwingine. Aliyemfanya apate uasaba ni nani? Ndugu yake wa kiume au kaka yake. Wahunna, na hao arbaatu arbau ni wanne. Kwanza albintu, mwanamke, mtoto wa kike mmoja, au albanatu, au watoto wa kike wengi. Kwanza hilo. La pili bintu au banatu ibni, akiwa ni mtoto wa kike mmoja au mtoto au watoto wa kike wa mtoto wanaume wengi, wajukuu hao, eh? Wajukuu, mtoto wa kike akiwa ni mjukuu mmoja au wakiwa wengi, lakini wakawa wanaye huyo ndugu yao wa kiume, ndiye atakayewapeleka kwenye wasaba. Al-ukhtu dada, au al-akhawatu shakaiki, au madada mmoja mama mmoja, hao watapata wasaba endapo watakuwa na ndugu yao wa kiume au kaka yao wanaume. Na wanne al-ukhtu ni dada, au al-akhawatu au madada liabin, kwa upande wa baba. Fakullu sinfin, kila pote moja, min hadhihi asnafi, katika mapote haya al-arba'a manne, yakunu asaba, watakuwa hawa ni masaba bi ghairihi, kwa mwingine, wa huwa al-akhu, naye ni ndugu yao wa kiume. Tayari namalizia hapa karibu. Al-asabatu ma ghairihi, ma al-ghairi, bali tumekuwa asabatu bi ghairi, hapa tunasoma al-asaba ma ghairi, ma al-ghairi. Al-asabatu ma al-ghairi, asaba pamoja na mtu mwingine. Ya kullu untha, ni kila mwanamke tahataju, ambayo ahitaji mwanamke huyo, fi kawiniha, katika kuwa kwake asaba, ila untha akhar ukhra, anahitaji mwanamke mwenziwe ndiyo ampandishe kuwa masaba. Watanahasiru asabatu ma alghairi, na hudhibitika wasaba huu ma pamoja na wengine, fi ithnataini, kwa watu wawili tu. Al-ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja, wal akhawatu shaqaiqi, na madada wa baba mmoja mama mmoja, ma'al binti, pamoja na mtoto wa kike, au banatul ibni, wajukuu wa mtoto wa kiume. Ma'al binti, pamoja na mtoto wa kike, au banati, au ni bintul ibni, mtoto wa kike wa mtoto wa kiume. Hao wakishirikiana na huyu madada, nao pia watakuwa ni masaba ma'al ghairi, pamoja na mwingine. Na wa pili wa mwisho ni al-ukhtu liabi, ni dada wa baba mmoja, au al-akhawatu, au madada wa baba mmoja, liabin ma'al binti, pamoja na mtoto wa kike, au bintul ibni, au mtoto wa kike wa mtoto wa kiume. Masan nasema kama nasimulia hadithi, eh? Hai, twende basi kwenye kitabu tuone. Wala asabatu, naomba tushirikiane. Wala asabatu, na huwa saba ala thalathati aksabin, umo katika vigao vitatu.
Wasaba gani huu? Kwa mujibu tulivyosema, huu ni wasaba gani? Huu ni uwasaba gani Alhasan? Huu uliogawanywa katika vigawanyo vitatu.
Nafsi mkononi nao watoto.
Rejea huko nyuma, nimesema kwamba huu wasaba umegawanyika au unapatikana katika maeneo mawili makubwa. Wasaba wa mwanzo unaitwa wa asabatun nasabia, wasaba wa kinasabu wa kimahusiano, na wa pili wasaba wa sababia ambao unapatikana kwa sababu. Huu tunaozungumza hapa ni wasaba wa nasabia, ni wasaba wa nasabia. Hii hakutaja hapa, lakini kwa tumezungumza huku nyuma kwamba wasaba unapatikana katika maeneo mawili makubwa, wa huwa nayo wahuma nayo ni asabatu nasabia, wasaba wa kinasabu wa mahusiano ya damu, wa asabatu sababia, na wasaba wa sababu. Tukasema wa sababu hautouzungumza sana kwa sababu kaupata huyu mwanamume au mwanamke kwa sababu ya kumwacha huru mtumwa, tumeweka pembeni. Tunaozungumza tukaozungumza ni wasaba wanasabia wa kimahusiano ya kidamu, ndio tunaozungumza eh? Kwa hiyo wasaba huu wanaozungumza hapa ni wasaba wa nasabia wa kinasabu au wa kidamu. Ala thalathati aksamin, ipo katika magawanyo matatu au mafungu matatu. Asabatu binafsi ni kwanza ile fungu hilo, asabatu binafsi, yani ni wasaba wake yeye mwenyewe tu mwanaume. Wa asabatu bilghairi, na asa wasaba kwa sababu ya mtu mwingine. Wa asabatu ma'al khairi, na wasaba pamoja na mtu mwingine. Asabatu binafsi ni wasaba wa kinafsi, yani yeye ni mwanaume na ana uhusiano na huyo marehemu bila kupita mtu mwanamke katikati. Lakini wa asabatu bilghairi, na wasaba wa mtu mwingine au kwa mwingine, ni kwamba yeye ni mwanamke ameungana na ndugu yake wa kiume, wakahusiana na huyo binti na huyo marehemu, ndio wamepata wasaba kwa sababu yake. Na wa asabatu mal ghairi, na wasaba pamoja na mtu mwingine tumekuta huko nyuma inshallah, madada pamoja na kaka, ikiwa atakuwa wana mtu mwingine ambao kawaunganisha. Wal asabatu, na maasaba hao Maalim Hasan, ala thalathati aksami, wapo vigawanyo vitatu. Asabatu bin nafsi ni asaba yeye mwenyewe, wa asabatu bil ghairi, na asaba kwa sababu ya mtu mwingine, wa asabatu ma'al ghairi, na ni asaba yeye pamoja na mtu mwingine. Hayo ndio mafungu matatu ya wasaba. Ukisikia al-asaba binafsihi na asaba bil ghairi na muasaba ma'al ghairi, utambue kama hivi ambavyo tutakaozungumza. Utajua tu kwamba huku kwazungumzwa watu ambao wanamrithi marehemu bila ya kuwa na mafungu. Endapo atakuwa yuko peke yake ataichukua mali yote, na kama yuko pamoja na wenzake wenye mafungu, basi watachukua kila mmoja fungu lake, halafu kitakachobakia watachukua wao. Na endapo watakwenda kila wenye kwenye fungu achukue fungu lake, halafu iwe mamaliza, basi yeye hatopata kitu isipokuwa awe ni mtoto wa marehemu. Akiwa ni mtoto wa marehemu pamoja na uwasaba wake, hawezi katika hali yoyote kukosa mirathi. Tafahamiana?
Alasabatu binafsi, mtu anayerithi kwa uasaba yeye mwenyewe, kwamba ni asaba, ni yeye mwenyewe, ni mwanamume ambaye anamuhusu huyo marehemu bila ya kuwa na mwanamke katikati, bila ya kuunganishwa na mwanamke katikati. Hum, hao ni alibnu, ni mtoto wa kiume, wabnuhu, na mjukuu wa kiume, wa inna sala, na hata kama watateremka chini, mjukuu, kitukuu, kirembwe, kinyinginya, kijiti gani, kijiti gani, upande wa wanaume, wanaume wenyewe. Alibnu, mtoto wa kiume, wabnuhu, na mwanawe mjukuu huyo, wa inna sala, kama ni kitukuu, kijukuu, yote hao kamuhusu marehemu bila ya kuwa na mwanamke. Manake kampata vipi huyo marehemu kwamba anahusiana naye? Kapata kupitia baba yake, babu yake, na yeye pengine ni mtukuu, kapata vipi kumuhusiana huyu? Yeye kapitia kwa babu yake. Babu yake alikuwa anamuhusu huyo kwa sababu alizaliwa na baba yake, na yeye akazaliwa na babu yake, na mpaka, lakini hapajapita hapo mwanamke katikati, kamuhusu bila ya kuunganishwa na mwanamke. Wala abu, na baba, tupo eh? Waljaddu, na babu, min qibali al-abi, kwa upande wa baba. Babu huyu azungumzwa yeye hapa ni babu wa asli au babu sahihi, naye ni babu upande wa baba. Wa in ala, na hata kama watapanda juu, baada ya babu juu yako kuna kwa nani? Baba mkuu. Na baada ya baba mkuu juu kuna nani? Kama watakuweko huko, wote hao wamemuhusu marehemu huyu bila ya kuunganishwa na mwanamke. Wala akhu shaqiq, na kaka wa baba mmoja mama mmoja. Wala akhu liabi, na kaka wa baba mmoja. Wabnahuma, na wana wao hao, wana wao, ehe, min qibali abi, kwa upande wa baba eh. Wa ina ala, hata kama watapanda juu. Wala akhu shaqiq, ndio eh, na kaka wa baba mmoja mama mmoja. Wala akhu liabi, na kaka wa baba mmoja. Wabnahuma, na wana wao hao. Wa inna sala, hata kama watakwenda chini chini huko, kwa maana ya daraja eh. Wala amu shaqiq, na ami wa baba mmoja na mama mmoja. Wala amu liabi, na ami upande wa baba mmoja. Wa ina alau, hata kama watapanda juu. Wabnahuma, na wana wao hao. Wa inna sala, hata kama wataenda chini, wajukuu na watukuu na kidembe na kinyinginya. Lakini wote wanaume hao, wazungumzwa wote hapo wanaume. Walmutiku, hapa ameigusa hiyo sababia, ameigusa hiyo asabatu sababia. Walmutiku, na mwacha huru wa kiume. Walmutikatu, na mwacha huru wa kike. Huu wote hawa wamepata uasaba kwa sababu ya kuachia huru, ambayo tumesema sisi hatutaigusa sana hii, lakini tumeiona kama ilivyokuja, tuitaja vile vile kwamba uasaba wao huu ni asabatu sababia, ni uasaba kwa sababu ya kuacha huru mtumwa. Hawana mahusiano na wana huyu wa damu, lakini mahusiano yao ni kwa sababu walimwachia huru mtumwa. Umefahamika? Faman farada minhum, atakapokuwa peke yake miongoni mwao hao tuliowataja wote, haza jami'al mali, atakomba mali yote. Faman farada minhum, atakapokuwa peke yake yeyote miongoni mwa hawa tuliowataja, akawa yeye ameachwa ndiye mrithi, haza jamia almal, atakomba mali yote. Wa idha kanu ma ashabi alfurudhi, watakapokuwa pamoja na watu wenye mafungu ya kurithi kumrithi marehemu huyo, yakhudhuna, wao watachukua mabakia, kile kitakachobakia baada ya kuchukua wenye mafungu yao. Wa in lam yabqa shay'un, Endapo hakikubakia kitu chochote, askatu, wataporomoka wote, hawatopata kitu. Lakini tunasema hawaporomoki wote. Ikiwa aliyekuwa amekufa ni baba yake huyu au ni mama yake huyu, hata kama yeye ni asaba, hawezi katika hali yote kukosa mirathi. Unafahamu? Ikiwa aliyemrithi hapa ni baba yake au mama yake, hata kama ni asaba yeye, basi hawezi kwa hali yoyote akakosa mirathi ila awe amemuua marehemu kwa maksudi au wakawa na dini tofauti. Ndio akimuua mtu mrithi wake harithi au sio? Na ikhtilafu daini hawarithiani, si ndivyo jamani? Ehe, akiwa hivyo sawa, lakini akiwa ni mzee wake, basi kwa hali yote hata pamoja na wasaba wake hatakosa kitu. Tuende katika pengine hivi viwili kama tutaviwahi itakuwa vizuri zaidi. Al-asabatu bil ghairi, wasaba kwa sababu ya mtu mwingine. Wasaba kwa sababu ya mtu mwingine. Wahum, hawa wanaorithi kwa wasaba kwa sababu ya mtu mwingine. Wahumul albintu, ni mtoto wa kike huyo, wa bintu libni, na mtoto wa kike wa mtoto wa kiume, wal ukhtu shakika, na dada wa baba mmoja mama mmoja, wal ukhtu liabi, na dada wa baba mmoja. Kullu wahidatin minhunna, wote hao ni wanawake hao, ma akhiha, pamoja na ndugu yao wa kiume. Hao wataambiwa nao ni maasaba. Aliyoweka katika huo saba ni huyo ndugu yao wa kiume. Watazidu bintul ibni, na ataongezeka bintul ibni, mtoto mjukuu wa kike aliyozaliwa na mtoto wa kiume, bi annahu, kwamba yeye yaasibuha, ataasibiana naye binti huyu ibnul ibni, mjukuu wa kiume aliozaliwa na mtoto wa kiume, mjukuu mwanamume aliozaliwa na mtoto wa kiume, fi darajatiha, katika daraja yao sawa sawa, mutlakan, moja kwa moja. Yeye tena aitwa akhuha, ataitwa ndugu yake, au ibnu ammiha, au mtoto wa mami yake, wa ibnu libni, na mjukuu wa kiume wa mtoto wa kiume, alladhi huwa anzala minha, ambayo chini yake kwa daraja kuliko yeye. Idha hatajat ilaihi, atakapomhitajia huyo kwamba aje amtie nguvu, basi naye atapata uwasaba kwa sababu ya huyo ndugu yake. Wamanadahu min adh-dhukuri, na wasiokuwa hao katika wanaume, la tarithu akhawatuhum, hawawezi kuwarithi dada zao, mahum, pamoja nao, shay'a, jambo lolote, ka abnaul ikhwati, kama watoto wa kiume wa dada, wal amamu, na maami, wa abnaul amami, na watoto wa ami, hao hawarithi pamoja na hawawezi kuwarithi dada zao chochote pamoja na hao tuliowazungumza. Alasabatu bilghairi, kuwasibu kwa sababu ya mwingine, kupata uwasaba kwa sababu ya mwingine. Wahum, hao wanaopata sifa hizo ni nani? Albintu, ni mtoto wa kike, wa bintu libni, na mtoto wa kike aliozaliwa na mtoto wa kiume, wal ukhtu shakika, na dada wa baba mmoja mama mmoja, wal ukhtu liabin, na dada wa baba mmoja. Kullu wahidatin, kila mmoja, minhunna, miongoni mwa hao waliotajwa, ma akhiha, pamoja na ndugu yake wa kiume. Ehe. Watazidu bintul ibni, anaongezeka au huongezeka mtoto wa kike wa mtoto wa kiume, bi annahu, kwamba yeye yaasibuha ibnul ibni, ataasibiana na mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, mjukuu huyo, fi darajatiha, katika daraja yake, mutlaqatan, moja kwa moja. Akhuha, anaitwa ndugu yake, au ibnu amiha, au mtoto wa ami yake, wa ibnul ibni, na mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume, Alladhi, ambaye huwa anzala minha, ambaye yuko chini zaidi kuliko yeye, idha hatajat ilaihi, pale atakapohitajia kwamba aje ampe nguvu, amtie nguvu. Waman adahum, na wasiokuwa hao, min adhukuri, miongoni mwa wanaume, la tarithu akhawatuhum ma hum shay'a, hawawezi wakarithi pamoja na dada zao chochote. Ka abnai libni, kama watoto wa kiume wa alikhwa wa watoto wa kiume wa makaka, wal a'mami, na maami, wa abnaul amami, na watoto wa kiume wa maami, hawawezi wakarithi pamoja nao hawa chochote, wao hawamo katika nani. Hao ndio alasabatu bil ghairi. Kidogo ifahamika asabatu bil ghairi, nasema ni wanawake ambao wameunganishwa na ndugu zao wa kiume, wameunganishwa na ndugu zao wa kiume ndio wamepata uwasaba. Namalizia alasabatu ma'al ghairi, waliopata uwasaba pamoja na mwingine. Wa humul akhawatu, na hao ni madada shakikatu wa baba mmoja mama mmoja, ma'al banati, pamoja na watoto wa kike, wa banatul ibni, na watoto wa kike wa mtoto wa kiume. Wa idha jtamaa, wakikusanyika hapa asibani, maasibu wawili, fa aktharu, na zaidi. Wa idha jtamaa asabani fa aktharu, wakiwa watakusanyika hawa maasibu wawili au zaidi, fa in ittahada, endapo watakuwa wameungana fil jihati, katika upande wal quwwati, na nguvu, wa daraja, na daraja, istaraka fil mirathi, watashirikiana katika mirathi, kal abnai, kama hawa watoto, wal ikhwati, na ndugu. Wa in ikhtalafa, na endapo watatofautiana fil jihati, kwa upande, yuqaddamu al akhwa, atatangulizwa aliyokuwa ana nguvu zaidi, kal ibni, kama mtoto, wal abi, na baba. Shahidi upo? Wa in ittahada, na endapo watashikamana fil jihati, katika upande, wakhtalafa fi daraja, wakatofautiana katika daraja, yuqaddamu al-aqrabu darajatan, atatangulizwa aliyokuwa karibu katika daraja, kal ibni ma ibni al-ibni, kama mtoto wa kuzaa pamoja na mjukuu wa kiume, mjukuu wa kiume. Fa in ittahada wa in ittahada, hapa atatangulizwa nani? Mtoto. Wa in ittahada, na endapo atashikamana fil jihati, kwa upande wa daraja na daraja, wakhtalafa fil quwwa, na wakatofautiana katika nguvu, basi fayuqaddamu al-aqwa, atangulizwa aliona nguvu zaidi, kal akhu shaqiqi, kama kaka wa baba mmoja mama mmoja, mal akhu abi, pamoja na kaka wa baba mmoja, kaka wa baba mmoja mama mmoja, na kaka wa baba mmoja. Hapo mwenye nguvu na zaidi nani? Yule wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hivyo atatangulizwa yeye kuliko yule wa baba mmoja. Naomba tufike hapa kwa sababu ya muda na kwa sababu ya hali ambayo inahitaji ufafanuzi zaidi. Inshallah katika vipengele vijavyo tutamalizia hapa kabla hatuja kwenda kufanya mifano ambayo itatokana na kila moja katika yale ambayo tumeyasoma. Wallahu alam. Mwenyezi Mungu mwenye kujua zaidi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kama kutakuwa na swala niulizeni kabla hatujafikia kwenda kuomba dua inshallah. Nacho kifupisha katika hili ni kwanza kujua ile dhana na hiyo terminology iliyotumika au mfradati ya wasaba ambayo tushaipita mara nyingi, lakini sasa hivi tumeipita kwamba tujue hiyo wasaba wenyewe ni kitu gani. Tumepata maana kwamba ni watu ambao hurithi bila ya kuwa na mafungu, maana ya mwanzo. Lakini la pili tumekuta kwamba wasaba huu unapatikana katika maeneo mawili makubwa.
Moja, wasaba unaotokana na damu, mahusiano ya kidamu, na wa pili wasaba unapatikana kutokana na sababu. Huu uliitwa nasabia wa nasabu, huu uliitwa wasaba wa nasabu, na wa pili huu ukaitwa asabatu asababia, wasaba wa kisababu. Wasaba wa kisababu tumesema hatutauzungumza sana, ni wasaba uliopatikana kutokana na mwanamke au mwanamume kumwachia huru mtumwa. Kwa hivyo yeye yule endapo yule aliyomwachia huru atakuwa amefariki akiwa hana mtu wa kurithi, arithi yote mali. Lakini endapo atakuwa ameacha baba na nani na nani, basi baba wale watapata mafungu yao, kitachobaki atachukua yeye. Hiyo tumeacha. Tumekuja katika uwasaba huu wa nasabia huu, tukasema uko katika makundi matatu. Kundi la mwanzo linaitwa asabatu binafsi, na hawa ni wanaume ambao wanamuhusu marehemu bila ya kuwa na mwanamke katikati. Hawa wanaitwa al-asabatu binafsi. Tukawataja hapo ni watoto wa kiume na wajukuu wa kiume na vijukuu vya vilembwe, vinyinginya, vijitu gani, hao wanaume tu. Lakini vile vile tukataja na upande wa mababa, baba na babu na babu na babu na nani, hao wote wanaomrithi, wanaomhusu marehemu wanaume. Tukaja makaka na wa baba mmoja mama mmoja na wakaka baba mmoja na wengineo kama, lakini tumewataja wanaume tu hapa. Lakini baadaye tukaja kwenye asabatu bil ghairi, aliyopata wasaba kwa sababu ya mtu mwingine. Huyu tukasema hawa ni wanawake ambao wameunganishwa na ndugu yao wa kiume ndio wamepata uwasaba. Tukataja hao ni binti wa kike na mjukuu wa kike na madada wa mmoja mmoja na dada wa mmoja, hao wote pamoja na ndugu yao. Apatikane ndugu yao mwanamume atakayewaunganisha wapate huo wasaba. Na mwisho tukataja al-asabatu ma'al ghairi, wasaba pamoja na wengine. Nasema hawa ni wanawake wote, alkhawatu shaqiqatu, madada wa kike pamoja na albanatu wa kike, wa banatul ibn, na wajukuu wa kike. Kwa hivyo hawa ndio ambao tumewataja kwamba wala asabatu ma'al alkhair, wallahu a'lam. Sheikh, bado inaonekana kwamba kuna changamoto kidogo.
Mirathi.
Lakini tuseme ambayo yale ambayo tumeyapata na yale yenye nani hii yenye kutukwaza japo kidogo. Mwalimu Hassan, hujatoka na yote basi na swala? Hujatoka na swala lolote basi bana, inaonekana kama haijafahamika bado. Subhanallah. Sitaomba dua basi. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma warzuqna ittiba'a wa anta khairur raziqin. Alimna ya rabbi ma la na'lam wa fahimna ya rabbi ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram wa dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.